Omosh Jakababa o one hour. Bwana, nilikuwa naambia vijana usijaribu kuoa ati mwingine ameoa kuna bibi. Usijaribu kuoa ati mtu akona bibi ati wewe unafanya nini? Unaoa. Mwanaume ni mfuko. Hata kuwa umenona umenona aje na una pesa, wewe ni kama Oria. Ukinona umenona umenona na una pesa kwa mfuko, kati yako na Oria hakuna tofauti. Mwanaume ni mfuko. Mwingine ananiambia ati mimi babu yangu alikuwa na wanawake nane, ati mimi pia nitaoa na wanawake nane. Kumbafu. Kama uko na bibi moja na huu wako moja analala njaa na bado unapiga hesabu ya kuoa bibi mwingine, kumbafu wewe. Sana sana hii tabia iko na Wajaluo na Waluya. Unapata Mluya akuna bibi tano na hana kazi, anatembea Nairobi ati nimerogwa. Kumbafu wewe, mama yako nimekuroga. Nani amekuroga? Bibi tano na huna kazi na unasema umerogwa. Bibi tano umerogwa. Na ukipata mwanaume hii sana sana, si ati naongea kwa mbaya, ati mtu anaambia bibi yako, "Babe, I love you 100%. Mom, nakupenda. Hun, baby, my dear." Kumbafu wewe. Bwana, unaambia bibi ati nakupenda 100%. Kama wewe ni mwanaume unanisikia, penda bibi yako 65, 35 toa, weka kando. Ukiangalia waendawazimu wengi ni wanaume. Ni ngumu sana upate msichana ni mwendawazimu, ngumu. Wanaume ni wengi wendawazimu. Kwa nini wanaume wanakuwa wendawazimu? Unapata mwanaume amechukua akili yake yote akapea nani? Akapea bibi. Ati hi honey, uko aje? Niko poa. Oh, niko na 50,000 kwa bank. Aya, bibi ongeza zingine. Ujinga yako unaongeza. Imefika 100. Ah, babe, 100 ni kidogo. Nataka kununua gari. Mjinga bado anaongeza tu. Oh, bibi ongeza. Inafika 100, inafika 500. Ah, babe, tufike 1 million. Unang'ang'ana bado una save tu. Kidogo tu hizo pesa zote anaenda nayo. Unakuwa mwende wazimu. Uende wazimu direct. Usioe ati mtu mwingine atakula sabuni kwa nyumba. Na ukumbuke bibi aliwacha mama yake na baba yake akakuja kwako, wewe ni mtu wa tatu. Mama yake na baba yake akawacha. Na wasichana wakuagi na pesa, hata upembe 1 million saa hii na mupigie simu ati hi babe, ai, uko aje? Niko poa leo, niko chini lakini sina kitu. Kuna venye unaweza fanya tukule leo, ati babe, hata mimi sina. Kama wewe ni mwanaume uko hapa, bibi yako sasa kuambia ati babe, ni sawa, kuja tu nitapata. Hakuna. Atakwambia lakini sina, lakini nitachukua kwa group. Utafanya nini? Utarudisha. Urudisha pesa yako. Ati wewe uko kwa nyumba, kazi yako tu kucheka na bibi, kucheka tu na bibi. Bibi si mtu wa kucheka nayo. Mimi ati kwa nyumba yangu nimekaa na bibi. Ati haje baby. Bibi aje. Oh, unakaa kwa nyumba sasa, uko kwa nyumba yako. Hi babe, poa. Uko kwa nyumba yako. Hi honey, poa. Unaenda kuoga. Hujui inafaa niende nioge. Tunakula, babe, tunakula nini leo? Mimi ndio soko. Hujui mahali nafaa uende ununue chakula. Ati wewe ati saa yote uko kwa bibi kwa nyumba. Ati baby honey anakusoma akili, anasoma akili yako. Huyo anakupima akili. Wasichana, unapata msichana ako na 18 years, boyfriend yake ni 60 years, na huyu mtoto mwenye ako na 18 years anaingiza huyu box hadi anatoa pesa. Sana hii tabia sana sana kwa serikali ya William Samoei Ruto. Unapata kijana ako na 22 years, mama mwenye ako nayo ako na mama ya 60 years.
Na wamama wanataka kujionyesha ati watu waone tu boyfriend yake. Au tu pia wazee pia watoto wadogo. Watoto wadogo wanaenda nayo. Na hiyo tabia ni mingi sana. Ni juzi kwa hii 2024 usiku nilikuwa siku yangu ya kutembea. Unapata mtoto amekaa chini na mtu mwenye naita boyfriend yake. Mimi karibu nipigwe ngumi. Kuna mtoto mwingine tunaishi naye kwa plot, namuuliza, naambia, "Ah, Omosh ni aje? Kwani umekuja kwa bana na babako?" Eh. Kanifanyia samba samba samba. Atini samba yake yenye anafanya nini? Yenye analima. Mimi naenda kimbele mbele yangu, si tunaishi naye kwa plot. Sana muendea ai. Hai hai. Umekuja kwa baa na baba yako? Hapana. Chini ni shamba yangu nalima. Saa zingine umeng'ang'ana umeng'ang'ana umeng'ang'ana, ati mtoto wako fanye nini? Mtoto akusaidie. Hata ingewekwa sabuni watu waoge na asante sana.